Ukweli. Kilichowasaidia walikaa kwenye ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangekaa kwenye njia ambayo inaonekana sahihi machoni pao, lakini mwisho wake ni maangamizi. Ndio njia za udanganyifu. Njia za udanganyifu. Mtu anajidanganya, ngoja nifanye hivi na hivi nipate hela haraka haraka, ngoja niibe nitajirike haraka haraka, ngoja niloge nifanikiwe haraka haraka, ngoja niweke dawa chini ya biashara yangu wateja waje wengi. Machoni pake inaonekana ni njia ya sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Yeye anaona ni sahihi, niweke dawa wateja waje kwa wingi, mwisho ni mauti. Sio njia sahihi. Lakini yule anayetembea na Yesu Kristo anaweza kuonekana hatumii chochote, lakini mbele yake anamwona Yesu, anamtegemea Yesu, anamwangalia Yesu. Anaweza kuonekana anachelewa kufanikiwa, lakini kwa sababu yuko na Yesu, mwisho wake ni uzima, mwisho wake ni kicheko. Ndio hapa anasema hata wakiwa mbali nitawakusanya, hata wakitawanyika nitawakusanya, kokote watakakoenda nitakuwa pamoja nao, kwenye miji ile watakayoendea nitakuwa pamoja nao. Ndio maana ya kusema nimekuwekea mbele yako njia mbili, mauti na uzima, chagua. Alafu ukifuatilia mauti ni adui, uzima ni Yesu Kristo. Ukweli ni njia ya ukweli. Lakini anasema iko njia nyingine inayoonekana machoni pa mtu, inaonekana ni njia sahihi, lakini mwisho wa hiyo njia ni maangamizi. Sasa hiyo njia inayoonekana machoni pa mtu kuwa ni sahihi ndo wanaiona wengi kwamba naweza bila Yesu, naweza bila kumtegemea Mungu, naweza kwa akili zangu, naweza kwa kupambana mwenyewe, lakini mwisho wake unamkuta yule mtu ameangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema ninyi bila mimi hamwezi. Tena akasema hamwezi kufanya lolote bila mimi. Kwa hiyo wale tunaowaona wanaweza bila Yesu ni kwamba hiyo njia machoni pao inaonekana ni sahihi, lakini mwisho wake wana maangamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ewe unasema mbona naona huyu anafanikiwa na wala hamtafuti Mungu. Sio wewe wa kwanza kuuliza haya maswali. Hata Daudi aliuliza kwenye Zaburi. Hata Daudi aliuliza hivyo. Lakini Mungu alichomjibu akamwambia wale miguu yao ipo kwenye utelezi sana, wakati wowote wanaangukia kwenye mauti. Wewe umesimama mahala sahihi. Bwana asifiwe sana. Miguu yao, akamwambia miguu yao ipo kwenye utelezi, yaani wamekaa kwenye hatari muda wote. Wewe mwanangu uko sahihi. Miguu kuwa kwenye utelezi manake upo kwenye danger zone muda wowote na saa yote unaharibikiwa, muda wote na saa yote unaangamia. Lakini ulipoiona uliona niko njia sahihi kabisa, uliona ni njia sahihi kabisa. Ndo ipo njia ionekanayo machoni pa mtu huwa ni njia sawa, lakini mwisho wa hiyo njia anaenda kuangamia. Vijana wengi leo wanafikiri wanaweza bila Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kweli unaweza kusema wameweza bila Mungu, lakini kwa sababu walianza na wanaendelea bila Mungu, hiyo njia haiko sawa machoni pao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatembea kwenye utelezi, wapo kwenye hatari.
Na wanajua nitafanya hiki, nitafanya vile, nitafanya vile, nitakuwa vile. Lakini anatembea kwenye hatari. Kwa nini? Sio njia salama, mwisho wake ni mauti. Kumbuka Methali ilivyotuambia. Lakini wewe unayetembea katika njia ya kweli na uzima, mwisho wake ni uzima. Mungu angalii mwanzo, anaangalia mwisho. Tunamalizaje? Bwana asifiwe sana. Angalii katikati, anaangalia unamalizaje. Sasa nimalizeje? Nataka nimalize salama hapa duniani. Lazima upite kwenye njia ya kweli. Lazima upite katika Kristo Yesu. Ukitembea ndani ya Yesu Kristo utamaliza salama, tena kwa ushindi mkubwa kabisa, nakwambia. Utamaliza salama na kwa ushindi mkubwa sana. Ndio maana ya kusema Daudi anasema, na alikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameacha, wala watoto wake wakiombaomba mitaani, bali wanafadhili wengine. Kwa nini? Ni mwenye haki. Kwa nini mwenye haki? Amepita kwenye njia ya ukweli na uzima. Kwa yule ukweli anaurithisha mpaka kwa watoto wake. Wanakuwa ni watu wa kufadhili wengine. Wasingepita kwenye hiyo njia ya ukweli, wasingefadhili wengine. Manake wangeishia kuombaomba mitaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Matendo, twende Malaki. Malaki 3:7. Malaki 3:7. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7. Anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Tokea enzi siku za mababa zetu tuligeuka, maanake tuliacha njia ya kweli. Kwa hiyo kuna wanadamu wengi wameacha njia hii ya ukweli. Kuna njia inaonekana machoni pao, imeonekana machoni pao kuwa ni njia ya sawa, ndo wanaifuata, lakini mwisho wa hiyo njia ni maangamizi. Kwa nini wanaifuata? Tokea mababu zao waliifuata hiyo njia. Alimkuta baba yake anaifuata, alimkuta mama yake anaifuata, aliwakuta ndugu zake wanaishi hivyo. Kwa hiyo akajua ni njia sahihi ya kuifuata, lakini mwisho ni maangamizi. Hapa Mungu anasema tokea zamani, tokea enzi za mababu zenu mmegeuka upande, mmeacha njia zangu, mmeacha kuyashika maagizo yangu. Na anatoa ushauri, nirudieni mimi nami nitawarudieni ninyi, asema Bwana wa majeshi. Kurudi manake tumekosea njia, turudi kwenye njia inayotustahili. Tumekosea mwelekeo, turudi kwenye mwelekeo wetu. Kama Mungu angeona njia hizo zinazoonekana machoni pa mtu ni njema na zinafaa waendelee kuzifata, asingewarudisha. Hapa anasema nirudieni, mumeacha njia yangu, nirudieni, asema Bwana wa majeshi. Ziko njia nyingi watu wanazifuata na kila mtu ana njia zake. Siku moja nikaona nipo kwenye nyumba ninayokaa, kulikuwa kunakaa kwenye nyumba moja wengi. Kwa hiyo nikajiona nafanya ibada, na kweli nilikuwa nafanya ibada peke yangu. Mle ndani kulikuwa na watu wengi. Nilikuwa mimi ndo nakazana na ibada kwa sababu nimeokoka. Lakini siku moja nikaona niko mahala pale pale ninapotumia kuomba, ninapopenda kusimama kuomba, na Biblia yangu nimeiweka hivi.
Lakini kaona hapa amekaa mtu mwingine namjua, tunakaa mle mle ndani, ameangalia hivi. Hapa amekaa mwingine ameangalia hivi. Hapa amekaa mwingine amegeukia huko. Yaani kaona amenizunguka watu wengine amekaa pale, mwingine amekaa ameangalia. Kila mtu amegeukia njia zake. Nikasikia sauti ananiambia, waambie hao, angalia kila mtu ana njia yake. Waambie hao wanigeukie. Ona kila mtu ana njia yake. Lakini wao waliona wako sahihi kabisa. Tena walikuwa wananishutumu mimi ndo nimepotea. Ipo njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake hiyo njia ni maangamizi. Kwa hiyo waliona kabisa tuko sahihi, tuache. Mbele za Mungu wanaonekana wamegeukia njia zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kwa mlevi yoyote, mwambie hii ni mbaya, itakuwa. Atakwambia mimi nina mwaka wa 20 unavuta, sijaona madhara yote. Na mwaka wa 20 na kunywa, sijaona madhara yote. Nina mwaka wa 12 nafanya uzinzi, sijaona madhara yote. Atakwambia hivyo kwa sababu machoni pake anaona ni sawa, niko sawa kabisa, lakini hayuko sawa. Anatembea kwenye mauti, miguu yake ipo kwenye utelezi. Mimi na miaka mingi siendagi ibadani mimi, na mambo yangu yananiendea. Wewe unaniambia nini? Mimi na siendi kabisa kwenye haya majumba yao ya ibada. Mimi siwezi kwenda huko na kila kitu kinaenda sawa. Hayuko sawa, yuko kwenye mauti, mwisho wake ni kubaya. Wapo wanaoona hivyo, yani kwamba naenda mimi ibadani kufanya nini na kila kitu mimi kinaenda, naenda huko na shida gani? Hayuko sawa, yuko kwenye mauti, anatembea kwenye utelezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapa anasema tokea enzi, yani Mungu ana uwezo wa kuyaacha yaende muda mrefu, lakini mwishoni ni mauti. Tokea enzi za mababu zetu, anawaambia tokea enzi siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Kwa nini warudi? Walikuwa hawaendi kuanzia mababa zao, walikuwa hawaendi katika njia yao, walikuwa wanapita kwenye njia ya maangamizi. Lakini mababa waliona ni sawa. Kama wewe ulipozaliwa ukakuta mababa wana ibada zao, kuta mababa ukizaliwa kuna mahala wanapokupeleka, na wewe kizazi kilichofuata na chenyewe kikaona ni sawa. Tukizaa mtoto kumbe baba anapeleka kwenye mti ule, basi na wao wakatupeleka, na unaona ni sawa kabisa, wala hamna madhara yanatokea. Kumbe tuna mwisho mbaya. Kwa muda ule unaona ni sahihi kabisa. Na wewe hivyo unaingia, unaoa, unazaa mtoto, unaona mpeleka pale pale. Uliona nani? Uliona babu anafanya, ukamwona na baba anafanya, na wewe unawaonyesha watoto wako kwamba njia hii. Ukiona yale makabila wengine, mtoto akizaa anapeleka kwenye mgomba, ndio kinakoenda kuzikwa kitovu, wengine kinatupwa kwenye jiwe, wengine sio kinachimbiwa kinafanyiwa nini, wengine anapewa mzee wa ukoo na anatunza vitovu vya watoto wote wa ukoo. Ni njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni maangamizi. Kila kabila lina namna yake na kila familia ina namna yake, lakini tunapokuja kwenye njia ya ukweli, hayo mambo ndo tunapogundua kumbe hayakuwa sahihi kuyafanya. Baada ya kuingia kwenye ukweli ndo tunajua la, haikuwa sahihi kufanya vile. Na tunapoanza kuomba tunapata kutambua kumbe tangu tulipofanya au walipofanya baba zetu hawakufanya kitu sahihi. Tunaona shida inatokea. Unaona mamiungu yanaongea, huyu wa kwetu tulipewa, Tulipewa na nani? Na tulipewa na bibi yake. Haikuwa njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanaoifanya hiyo njia wanaiona ni sahihi kabisa. Mnazaliwa mnakuta msiba ukitokea, anachinjwa mnyama, wanachukua ile damu inakaangwa, anasema wafiwa wote kula damu, labda ni ya ng'ombe. Kwa hiyo wafiwa wote mnapewa hata kidogo tu kwenye kisausage unapewa. Kwa nini unahoji? Kwa nini tule damu hii? Anasema badala ya marehemu. Na kama unaikataa huna ushirika na marehemu, hukumpenda marehemu, na wewe kwa sababu ulikuwa unampenda penda, inabidi tu ule. Wengine ini, akifa marehemu wanachinja mfugo ini, wanalisemea maneno, wanasema haya ini la marehemu inabidi tule kidogo kidogo. Wengine kama kule kwetu ni kunyoa. Akifa mtu lazima umchangie mchango wa kunyoa. Unanyoa nywele zako zote, zinakusanywa na za jirani yako na za yule na za yule, zinakusanywa. Kuna maneno anazisemea, wanaenda kuziweka njia panda, njia inayogawa mara mbili, wanaziweka hapa kwa tena, wanaziweka kwa maneno, na kizazi na kizazi kimepokezana hayo mambo. Ni njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni maangamizi. Mwishoni mwa ile njia ni maangamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapofanya mnaona ni sahihi, kwa sababu tulikuta mababa wanafanya, tulikuta hata babu na bibi wanafanya, akifa mtu anafanya hivyo. Tena ukikataa kwamba mimi sinyoi, sijui ni nini kazini, wanakuambia basi tuchote humu kidogo. Wanachatua humu kidogo chap. Na hapa kidogo chap, lazima wachukue nywele kidogo. Kwa nini? Ni njia hiyo. Na watakwambia mbona tangu mababa zetu wanafanya hivi? Wewe una wasiwasi gani? Una mashaka gani? Tangu babu na mababu tunafanya hayo, ni mila yetu hii, lakini haiko sawa machoni pa Mungu. Mwisho wa hii njia ni maangamizi. Kuna vitu tunaviua kiroho, vinakufa, vipawa vinakufa, umiliki unakufa, uwezo unakufa, utawala unakufa, nguvu ya maombi haipo, hamna nguvu ya kumjua Mungu wa kweli haipo. Vitu fulani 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 huwezi kuvijua kama vimekaa vibaya. Njia fulani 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 huwezi kujua kama hiyo njia si sawa, mpaka utakapopita kwenye njia ya Yesu Kristo ambaye ni kweli na uzima, ndio atakujulisha hii njia si sawa, hiyo unayoifuata sio sawa, hiyo unayolifanya sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kujua bila kuwa ndani ya Yesu. Viko vingine yani vimekaa vizuri kweli, hata taratibu zingine za ibada huwezi kujua kwamba sawa mpaka utakapokaa ndani ya Yesu. Hata nyimbo zingine zinazoimbwa huwezi kujua kama si sawa mpaka utakapokuwa ndani ya ukweli. Yesu Kristo ni njia ya ukweli. Unapokaa ndani ya Yesu anakujulisha ukweli wote kwamba hili usilifate, japo linaonekana liko sahihi machoni pao wenyewe, lakini machoni kwangu ni mwisho wake ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko nyimbo leo zinaimbwa si sawa hata kuzisikiliza, hautakiwi uzisikilize. Hata kuzisikiliza hautakiwi ungezisikiliza. Na zinamtaja kabisa Mungu, Mungu, Mungu. Lakini wewe unaona ziko sawa. Haziko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zinampa utukufu shetani. Ameimbiwa Lucifer moja kwa moja. Zinatajwa tu Mungu, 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 Mungu. Lakini sio za Mungu huyu unayemjua wewe. Ameimbiwa Mungu wa dunia, Mungu wa ulimwengu, shetani. Ziko ibada zingine anafanyiwa shetani moja kwa moja, lakini zilivyokaa Sema ndo zenyewe hizi. Machoni pako inaonekana ndo yenyewe, lakini mwisho wa zile ibada ni mauti. Hutakufa kimwili, lakini zinaua kiroho chako, zinanyonga kiroho chako. Lakini ukiziona kibinadamu hivi unasema ibada si ndo hizi? Hizi si ndo nilichokuwa nataka. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa hiyo njia ni maangamizi. Bwana asifiwe sana. Unaona kabisa iko vizuri, imepangwa vizuri, lakini inaua maono, inaua uwezo, inaua nguvu za kuomba, nguvu za kumjua Mungu, inaua uwezo wa kusoma neno, inaua, inachinja. Ndio maana ukitaka kuamini inaua. Unaona hali ya wale watu hawawezi kufanya chochote bila kumtafuta shetani. Yaani wanasali, lakini msaada wowote, hata kama ni kuweka tu tofali la nyumba, anataka kujenga nyumba, lazima akamtafute shetani ndo aje. Muulize, wewe si unasali? Umeshindwa kuwaita wa viongozi wako wa imani yako waje waombee uanze kujenga, mpaka mnafanya kafara, mpaka umewaita waganga. Kinachofanyika kule, matokeo ndo haya. Wanayemwabudu ndo huyu. Bwana asifiwe sana. Kama wanamwabudu Mungu aliye hai na kila kitu chao watamtaka Mungu aliye hai. Ndio kwenye ile Kumbukumbu la Torati tulikosoma. Wale ambao walitembea kwenye njia ya kweli, hata walipoingia kwenye mataifa ambayo anaabudiwa shetani, bado wao walikaa na Mungu wa kweli. Mungu aliwatokea kule kule. Walimiliki, walitawala, walikuwa wakuu kwenye miji ya watu, kwenye mataifa ya watu, kwenye Babeli, kwenye Uru ya Ukaldayo, huko huko wakamiliki. Kwa nini? Walitembea na yule wa ukweli, walishikilia ule ukweli. Kule kule wakatawala na kumiliki. Kule kule Mungu akawatokea. Kwa sababu Mungu huwa njia ya Yesu Kristo haina mipaka. Yeye hazuiliwi na chochote kufanya anachotaka. Yaani Yesu hana kizuizi kwamba siwezi kufanya hivi kwa sababu siwezi kumtetea huyu kwa sababu yuko mahala fulani. Anakutetea popote kama wewe ni wa kwake. Ndio wengine aliwatetea ndani ya shimo la moto. Kule kule akashika makali ya moto, akageuza makali ya moto yale kuwa baridi. Wakajiona wapo kwenye AC, kumbe wako ndani ya tanuru la moto. Hana kizuizi kokote. Lakini kama wangekuwa si kwenye njia ya kweli, walipoingia kwenye Uru ya Ukaldayo, walipoingia kwenye miji ya watu wabaya, wangeishia kuteketea, wangeishia kufa, wangeangamia, kwa sababu hawakuwa na Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ndo nalianza. Yesu Kristo ni njia ya kweli. Nimesimama na Mithali 16:25. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Mithali 16. Mithali 16 mstari wa 25. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni sawa, lakini mwisho wake ni mauti. Machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa hiyo kesho tutaendelea ndani kidogo. Na somo linasema Yesu Kristo ndiyo njia ya ukweli na uzima. Kwa hiyo angalia njia unazoziendea, ziangalie sana. Kwa nje zinaonekana ziko sahihi, lakini kama si ya Yesu inaweza kaleta mauti, inaweza kaleta uharibifu. Ndio leo hizo njia tunaziona nyingi, ibada za mafuta, ibada za maji, ibada za vitambaa, ibada za mishumaa. Mmoja akaniambia alienda mahala pamoja kusali, Ibada haiwezi kuendeshwa mpaka hema lote lizunguke mishumaa. Lote. Lote, lote mishumaa. Alafu muongozaji anakaa hapo katikati, ile mikao ya kukunja miguu. Au wenyewe nyinyi mnakaa mnajizunguka. Ukiangalia mishumaa ile na paliko paliko, unasema hii njia iko sahihi machoni pa mtu. Lakini ukiendelea kukaa pale, mwisho ni mauti. Na kuna mmoja aliifuata hiyo njia, tumeshazika. Alitoka kwenye njia ya kweli na uzima, akaifuata hiyo njia, tumeshazika. Sasa hizi ninavyoongea tumeshazika. Alikufa kiroho, akafa mpaka kimwili. Bwana asifiwe sana. Mke wake akawa anashuhudiwa rohoni, njia aliyoichagua si sahihi, njia anayoifuata sio sahihi, njia aliyoichagua sio sahihi, lakini machoni pake akawa anaiona ni njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeanza vitu vingi utavijua ndani ya safari. Simama kwa miguu yako. Tusogeze viti upande, tuingie kwenye maombi.